Amina, mimi sitembei na Kevi. Hajawahi kuwa mwanaume wangu wala hajawahi kunitongoza. Sasa sielewi wewe hasira zako zinatoka wapi. Na hata yeye kuja ofisini kwangu, mimi sijawahi kumuita. Ni yeye mwenyewe ndo anayenifuata.
Loveness, Kevi sio mwanaume wa aina hiyo. Mimi najua kabisa wewe itakuwa kuna vitu vya Kiswahili umemfanyia.
Jamani, haya uswahili gani huo ambao mimi ninaujua nimfanyie Kevi?
Endelea hivyo hivyo kujifanya malaika kati ni shetani mkubwa.
Mi shetani, Amina?
Yaani nakwambia hivi Loveness, Kelvin ni mwanaume wangu. Na ukitembea naye ama zako ama zangu.
Lakini Amina, kama Kevi kweli angekuwa mwanaume wako, basi angekuwa anakufuata wewe na sio mimi.
Unaona majibu yako? Unaona majibu yako eh? Nakwambia unatembea na Kevi wewe.
Basi sawa. Mimi kiukweli siwezi kumzuia Kevi kuja ofisini kwangu kwa sababu hajanikosea kitu chochote. Ninachokuomba wewe, kwa sababu ni mwanaume wako, mkataze asinifate.
Una majibu ya jeuri eh? Lakini kaa ukijua jeuri dawa yake kiburi.
Habari yako? Kevi, mimi sina kusalimia lakini.
Salama, unaendeleaje?
Nzuri, hofu kwako tu.
Niko sawa.
Karibu juisi. Maana tokea asubuhi hujapata chochote.
Wewe alikwambia ni nani kama mimi sijala? Nimeshiba. Hiyo juisi unaweza kurudisha kwenye friji au ukanywa wewe.
Lakini Kevi hujala. Chakula kipo mezani pale. Ah, unataka kuniambia umekula wapi?
Kwa hiyo mimi sehemu ambayo natakiwa kula ni hapa tu. Nimeshakwambia nimeshiba. Hiyo juisi rudisha kwenye fridge, otherwise kunywa mwenyewe. Shida iko wapi hapo?
Hivi Kevi, nifanye kitu gani mimi? Eh? Kwako wewe kiwe kizuri. Kila nafanya kwako ni baya. Hivi nimekukosea nini Kevi? Ni kwa sababu ya upendo wangu kwako? Eh? Hauli chakula. Kisa nini? Kisa Loveness. Kisa dada wa kazi. Mama yako ana pressure. Kwa sababu yako. Wewe unaenda kumwaza mwanamke ambaye yupo huko na kwambia mwanamke mchafu mchafu wa ovyo. Eh? Yaani upo tayari kukonda kwa sababu ya Loveness. Loveness ni nani katika hii familia?
Tina, nafikiri huu ni muda mzuri sana wewe ungeenda kupumzika. Kwa sababu nakuona toka asubuhi unahangaika hangaika tu. Afu kwa bahati mbaya unahangaika na vitu ambavyo havikuhusu.
Sawa babangu, nimekuelewa. Kweli hayanihusu. Lakini Kevin, hebu niambie. Ni jambo lipi naweza kulifanya kwako likawa jema?
Ni wewe kuniacha niwe huru kuchagua kitu nachokipenda. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo jema sana kwangu na nitakukumbuka siku zote za maisha yangu. Ukiwa unatoka usisahau kunifungia mlango.
Juisi ipo mezani.
Ukinywa sawa, usipokunywa pia sawa.
Vipi?
Safi.
Mbona kama umepoa sana leo, unaumwa au?
Amna, niko sawa tu.
Au biashara haijaenda vizuri?
Wala amna, kawaida tu.
Loveness, kiukweli natamani sana kuwa najua maendeleo yako kwa wakati. Unajua hata sasa hivi nakuja hapa nakuja kukubahatisha. Ikitokea siku nimekuja wewe hujafika, na maana nitakuwa nimekukosa. Nimeona ni vyema nikuchukulie hichi kisimu kidogodogo, utatumia siku mbili tatu hapa wakati tunatafuta simu kubwa. Ni kwa ajili ya mawasiliano tu, hakuna shida.
Nashukuru kwa kunijali Kevi, ila nahisi sihitaji simu kwa sasa hivi.
Hii ni kwa ajili ya mawasiliano Loveness. Ujue kuna michongo mingine inaweza ikatokea ya haraka haraka nikashindwa kukupata. Eh? Unakuta hata madili ya kazi, uchukua simu.
Asante.
Sasa asante yako unamaanisha nini?
Sihitaji, sio kwa ubaya, lakini sasa hivi niko busy sana na biashara. Hata huu muda wa simu nitakuwa nakosa.
Mimi nakupa simu kwa nia ya kwamba nikikutafuta nikupate kwa wakati.
Kevi, nilishakwambia mimi nahitaji kujipambania mwenyewe. Sitaki kuwa kama wanawake wengine ambao wanakaa kusubiri kupewa na wanaume. Alafu kwa nini unanipa misaada mikubwa hivyo? Napokea hiyo simu mimi nikiwa kama nani yako. Hilo ni deni ambalo sitaweza kulilipa.
Mimi sijakwambia kama utanilipa, wala sihitaji malipo yoyote kutoka kwako. Kwani kila unayemsaidia mtu paka lazima akulipe? Mengine tutalipwa na Mungu, chukua tu.
Mimi sihitaji Kevi. Nashukuru.
Sasa mimi nipeleke wapi hii simu na wakati nimeshainunua?
Hukupaswa kununua bila kunishirikisha Kevi. Irudishe tu dukani ama kaitunze nyumbani, unaweza ukaja ukaitumia baadaye.
Leo nilienda kwenye biashara ya Loveness kwa lengo la kwenda kumsalimia. Lakini pia tumekuwa hatuna communication mimi na yeye kwa sababu simu hana. Na dunia sasa hivi kama unavyofahamu kaka, simu ni muhimu eh?
Yaani kweli simu ndio kila kitu.
Yes, kwa sababu inaweza ikatokea jambo lolote la dharura, maybe hata kazi inaweza ikajitokeza. Sasa kumpata mpaka nimfuate alipo, na sijui muda huo naomfuata atakuwepo ama hatakuwepo.
Ya, ni kweli.
Sasa nikaona sio mbaya kama nitamchukulia hata kisimu kidogodogo hivi nimpelekee. Kwa hiyo nikapita zangu mjini nikachukua simu nikaenda moja kwa moja ofisini kwake. Yule binti sijui ni binti wa aina gani kaka. Yaani kila nikimtafakari sipati jibu.
Ikawaje?
Simu kaikataa.
Kakata simu?
Tena sio simu tu. Kasema hahitaji kitu chochote cha kupewa bure. Chochote anachokipata lazima akifanyie kazi. Kwa hawezi kupokea kitu changu chochote au msaada wangu wote ambao utaenda kwake bure pasi na malipo.
Hii kweli kali.
Kali kweli kweli.
Yule kaka na ushamba bado unamsumbua yule binti. Sio bure.
Sio kwamba tu ni tabia labda ndo amelelewa hivyo.
Ah, wapi? Yule mshamba. Mwanamke mjanja hawezi kukataa zawadi.
Kwa sababu nimemwambia kama unataka mpaka wewe umekilipia, wewe tumia hii simu, utakapopata pesa utanirudishia. Akakataa pia.
Sasa unaona sasa?
Eti mtaji wangu bado mdogo, kwa hiyo sina uhakika wa kulipa hilo deni, hivyo sihitaji.
Kwanza ndugu yangu mimi nikushauri kitu cha msingi sana. Yule binti achana naye. Yule binti sio wazi yako wewe yule. Unamfuatiliaje binti anaonekana kabisa bado mshamba. Bado hajui dunia inavyoenda. Hauoni kama anakudhalilisha? Hilo la kwanza. La pili, sasa hivi wewe unagombana na wazazi wako kwa sababu ya yule binti.
Hauoni ni fedha kubwa hiyo? Chunga sana hapa duniani, usigombane na mzazi. Yaani bora kugombana na rafiki yako lakini sio mzazi wako. Kwa sababu anaweza kukupa laana muda wote ule. Saa yote ile. Kwa achana na yule binti ndugu yangu. Wewe kwa kazi yako ulionayo unafaa kuwa na binti mmoja amazing sana afu msomi. Ambaye ukienda naye sehemu kweli wanasema kweli hapa Mr. Kevin yuko na mtu sahihi.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja kaka, usichokijua. Kwa asilimia kubwa maskini wengi huwa wanatamani kuwa na watu wenye pesa. Lakini kwa watu ambao kidogo Mwenyezi Mungu kawajali riziki, huwa wanatamani kuwa na watu ambao watawapenda, watawaheshimu pia. Kaka, kwa asilimia kubwa wanawake wenye uwezo, wenye fedha hawana nidhamu kabisa. Ni ngumu kwao kutawalika. Na mimi kama mwanaume nataka niwepo sehemu ambayo nitatawala. Nataka niwepo sehemu ambayo nikisema nitasikilizwa. Nataka niwepo sehemu ambayo nitajivunia kuwa mwanaume. Nafikiri kabisa aina hiyo ya wanawake ambao nawasemea wewe, mimi sio njia yangu.
Sasa ndugu yangu, huko nakoenda sasa, huko ndio unakwenda kupotea kabisa. Ukiomuoa binti maskini, wewe mwenyewe pia unaweza kama maskini. Kwa sababu mizigo yote ya binti inakuangukia wewe. Baba utaanza kutoa huduma wewe. Baba anakuambia hivi, mpaka dawa ya meno utanunua. Sasa ni bora umchukue mtu ambaye ana uzoefu na hivyo vitu tayari. Mwanamke anayejiweza, anaweza kujinunulia mafuta ya kupaka. Lakini unakuwa na binti kaka, hata hela ya miogo hana. Hana. Binti anakuomba mpaka 500. Hana. Binti anakupigia simu usiku, anakuomba 2000 aende akale. Sasa ndugu yangu. Alafu sasa nikuongeze kingine labda. Binti kama huyo mshamba ukimuoa, siku akija kijanjaruka, huu mji utaona mchungu. Nakwambia.
James, mimi nafikiri tuachane nayo mambo, tumeenda mbali sana. Mimi Loveness sio mwanamke wangu. Hilo nataka ulifahamu. Namsaidia tu. Na sijui kwa nini natamani kuendelea kumsaidia.
Kuna vituo vya watoto yatima kibao. Sijakuona hata siku moja unaenda kutoa msaada. Unamsaidia yeye tu, eh?
Hivi baba yupo kweli?
Hayupo. Wewe zuga. Habari ndio hiyo. Kazana sana.
Muda sana hujaje kunitembelea. Vipi, kuna tatizo?
Aziza, kwa hiyo ina maana mimi siwezi kuja kwako kama sina matatizo.
Nakujua wewe. Niambie kuna shida gani? Yaani maana wewe nimekulazimisha muda mrefu sana uje kwangu. Hey, Kevin, njoo nisalimie, tembeleane.
Aziza, wewe unajisahau ujue. Wewe ni mke wa mtu. Alafu mimi ni kijana pia. Wewe unafikiri mume wako atafurahia mimi kuwa nakuja kwako mara kwa mara?
Kwamba mume wangu akujui wewe.
Kunijua sio sababu.
Okay.
Aziza, kweli mimi na matatizo. Kuna vitu naona haviko sawa. Na wewe ndio umekuwa rafiki yangu ambaye unanishauri vitu vya maana, vitu vya msingi. Nafikiri nimefanya chaguo sahihi kuja kwako kushirikisha juu ya hili.
Bila tatizo.
Unafahamu situation ambayo mimi naipitia nyumbani kwetu kuhusu yule mwanamke nililetewa. Lakini hiyo sio shida kubwa. Shida kubwa ni kwamba mama yangu amemfukuza yule dada wa kazi.
Hivi kwani Loveness kampani ni Kelvin? Mbona anamchanganya sana?
Hata mimi mwenyewe sifahamu aisee.
Sasa James unasemaje ufahamu wakati Kelvin ni rafiki yako?
Ina maana kwa rafiki yangu ndio nitajua kila kitu kinachomhusu. Mambo mengine ni ya faragha hayo, siwezi kuyajua mimi.
Kwani Kelvin yeye anasemaje?
Kevi yeye anapambana kumpata Loveness tu. Hakuna kitu kingine. Leo alienda tena kijiweni kwa Loveness.
Ehe, ikawaje?
Kevi bwana leo kanunua simu. Kampelekea Loveness.
Kwa hiyo Loveness sasa hivi ana simu.
Ndio nisikilize sasa nikupe umbea huo. Kaja Kevi kunisimulia aliyomkuta huko baada ya kupeleka simu.
Imemkuta yapi hayo?
Na najihisi kama mimi ndio nilosababisha matatizo. Nafikiri na hatia katika hilo.
Kevin, hivi kwa nini yule binti unampambania sana? Ni mwanamke wako?
Sio mwanamke wangu bana.
Niambie, si unajua sisi hatufichani kitu.
Kama angekuwa mwanamke wangu nafikiri ndio ungekuwa mtu wa kwanza kufahamu.
Kevin, nakujua.
Sina mahusiano naye kweli.
Yaani umeamua tu kumsaidia. Sasa Kevin, unaonaje kwamba mwanamke ukampangishia nyumba, umpe yaani umfungulie biashara, awe anafanya biashara zake, awe anakidhi mahitaji yake kama yeye. Kwa sababu pale nyumbani ndo pashakuwa mzozo.
Mimi pia mawazo yangu yalikuwa yako hapo. Lakini yule binti ni wa ajabu sana.
Kwa nini?
Hataki kupokea fedha yoyote au msaada wowote kutoka kwangu kama hajaufanyia kazi. Wewe unaenda kwenye biashara au kwenye nyumba, mbona uko mbali sana? Kwenye simu tu, nimenunua kisimu kidogo kile cha 25,000 nimempelekea, akakataa kupokea. Na hana simu hivi ninavyoongea naye.
Hawana kupima.
Sijui.
Kwa haraka haraka mabinti wa mjini akipata nafasi kama hiyo hawezi kuichezea kabisa. Inakuwaje?
Hiyo pia ni sababu ambayo inanisukuma mimi kutamani kumsaidia.
Loveness kakataa simu na akasema hataki kitu chochote kile kutoka kwa Kevi. Kasema anaweza kupambana na kupata vitu vyake mwenyewe.
Ananijua vizuri. Angepokea aone.
Ina maana unataka kuniambia umemtisha asipokee vitu kwa Kevin eh?
Sasa nisingefanya hivyo, sasa alikuwa ananichukulia bwanangu yule.
Kwa hiyo mimi hapa sina nafasi tena eh?
Sijamaanisha hivyo James na wewe. Mimi nina malengo yangu tu kwa Kelvin.
Haya, ngoja tuone malengo yako yakitimia. Sijui ndo utanikimbia.
Siwezi kukimbia James.
Kwa hiyo leo vipi?
Umezoea?
Isije kama mtego rafiki yangu. Anyway, kilichobaki hapa mimi nachoweza kukushauri Kevin, ungeenda ukae chini na mama uzungumze naye, uweze kumwombea msichana msamaha arudi. Kama msaada wako hataki, huko anapokaa anateseka, wewe utamsaidia nini? Cha zaidi ni kukaa chini na mama uongee naye.
Nafikiria kufanya hivyo Aziza, lakini naona kama ni jambo gumu. Ujue mama yangu akishaamua lake ameamua. Na hata nilivyomuuliza sababu ya yeye kumfukuza yule binti, majibu aliyonijibu yanadhihirisha kwamba hayuko tayari kumpokea tena, yani pale kamaliza.
Actually ni mama. Mama ana uwezo wa kufanya kitu chochote, ana uwezo wa kuamua kitu chochote, ila ana moyo wa mama. Ana uwezo wa kurudisha moyo wake nyuma na kuanza kumpokea binti tena. Ana uwezo kabisa wa kumsamehe endapo wewe ndio utaenda kuongea na mama kiundani kwamba huyu mama, mimi msichana sina mahusiano naye, ila nahitaji kumsaidia tu, na kama ni kweli usiongope.
Sawa, tutajaribu kufanya hivyo nione.
Wewe sawa,
Vipi lakini mambo mengine, mume wako sijamuona.
si unajua tena nyumba amna biashara tu, anakaa biashara zake. Si unajua mjini ukijibweteka na maisha yanakubweteka yenyewe.
Mimi ni mwanao na nafikiri kama nitakuwa na tatizo lolote au na shida yoyote, sina mtu mwingine wa kumwambia zaidi yako mama yangu.
Najua mimi kama mtoto kuna baadhi ya sehemu huwa nakosea. Na najitahidi sana kwenda sawa nawe mamangu, kwa sababu natambua thamani yako kwangu. Natambua kama wewe ndo mwalimu wangu katika hii dunia. Najua yote unayoyafanya ni kwa nia njema kabisa ya kunisaidia mimi. Lakini kuna muda natamani mamangu uyajue yaliyopo moyoni mwangu pia. Na ujue kuwa mimi kukataa jambo au kukubali jambo sina nia ya kukupinga, ama sina nia ya kuonyesha kuwa unachokifanya wewe kwa ajili yangu si kitu. Ninaombi mama yangu kwako. Naomba uweze kumrudisha Loveness nyumbani hapa. Mama, kama nilivyokuambia mama yangu, natambua yote unayoyafanya ni kwa msingi mzuri wa maisha yangu hapo baadaye. Mimi nilikwambia ukweli mama, mimi sitembei na yule binti. Sina mahusiano naye kabisa. Ni mapenzi tu ya kawaida kama ya kaka na mdogo wake. Hakuna baya lolote lililopo katikati yetu.
Kevi mwanangu,
Naam mama.
ndio maana siku zote hizo hapa ndani mimi na wewe hatuwezi kuzungumza. Chakula ndani huli. Unanipita mama yako kama hunifahamu kwa sababu tu ya huyo Loveness. Nikukumbushe tu mwanangu, kama ulivyosema, bila mimi si chochote katika hii dunia. Kweli mimi nitabaki kuwa mama yako mpaka naingia kaburini. Wewe ndio utakuwa mkubwa wa kujiamulia maamuzi yako, lakini bado nipo hai mwanangu. Lazima utatii na kufuata sheria zangu.
Mama, hakuna sheria yako yote mimi niloipinga mama.
Kwa nini unakiuka sasa?
Mimi naongelea tu binadamu mama.
Na mimi naongelea kama mzazi kwamba kwa nini unakiuka? Loveness amefanya makosa, tumemwadhibu kwa makosa yake.
Kosa gani alilofanya mama? Mimi nikitafakari, nikiangalia sioni hilo kosa mamangu. Naona kama mnamuonea tu binti wa watu mama.
Tunamuonea. Kwani mwanangu, nataka nikuulize, bila Loveness humo ndani wewe huwezi kuishi? Umepungukiwa nini wewe?
Mama, kuna kitu kikubwa sana kimepungua. Kikubwa sana.
Haya, nijuze mamako, nijue kitu gani kimepungua kwako wewe bila kumwona huyu binti humo ndani.
Mama, mimi najihisi ni mwenye hatia. Kwa sababu mimi ndo nimemsababishia matatizo yote hayo Loveness. Kama nisingenunua hivi vijizawadi na kumletea, nisingekuwa na karibu naye, asingemkuta yule mkuta.
Hilo la zawadi mwanangu silo. Huyu binti mimi nilikuwa namchunguza mwanangu chini kwa chini, ndani kwa ndani. Loveness wewe kama hujamtamani, lakini mimi nimemuona kabisa alikuwa anakutaka. Na lengo lake kubwa ni kuvuruga wewe ndoa yako hii ambayo tunaitarajia kesho kutwa mwanangu ikafungwe.
Ndoa gani mama mnaoizungumzia? Ndoa batili hiyo mama. Ndoa ya kulazimishana, ndoa ya wapi hiyo mama bana? Ah.
Ha! We Kelvin, ndoa batili. Kwa hiyo siku zote hizo mimi napambana. Baba yako tunakaa usiku na mchana tunaongea na wazazi wenzetu, twende tukaiunganishe hii familia. Kumbe mwanangu wewe haupo. Kumbe wewe hutaki kwa ajili ya huyo Loveness. Haya basi niambie ukweli mwanangu, wewe unampenda huyu binti? Si useme?
Hamna hicho kitu mama. Mimi sina mahusiano naye mama yangu.
Hivyo sawa, huna mahusiano naye, lakini umesema hapa kwamba ndoa tunayotaka kwenda kuifunga kesho kutwa ni ndoa batili. Wewe yule binti humpendi, si ndivyo?
Ni ndoa batili mama, kwa sababu mnakaa kupanga nyinyi tu.
Sawa, ndo nakuuliza sasa kijana wangu, wewe yule binti humpendi tena? Humpendi?
Siko tayari kuwa naye katika mahusiano.
Unampenda Loveness?
Hapana, Loveness
Sasa unataka nini wewe katika maisha yako? Nini unachokitaka?
Mama basi yaishe.
Unataka nini sasa? Nimekuuliza kwa upendo, unijibu mzazi wako. Nijibu. Tina humtaki. Loveness unamtaka, unasema a a. Sasa unataka arudi hapa kwa lipi sasa?
Basi mama yaishe bana.
Sasa naomba nisikilize. Hatokuja kurudi hapa kwangu kamwe. Yaani hatokuja kurudi hapa. Harudi. Harudi.
Basi mama.
Kama kufa kufa, kama hutaki kula acha, lakini sitaki kumuona huyu mbwa humu ndani. Sitaki kumuona. Sitaki kumuona mimi huyu mtoto humu ndani. Tusipandane kichwani bwana. Nishakupa uhuru, chagua sasa. Unamtaka Loveness? Hapana. Unataka arudi hapa afanye nini? Mimi kiwete. Naweza kupika, naweza kufua, naweza kufanya kila chochote humu ndani. Kwani kabla Loveness mimi alikuwa ananifanyia kazi nani? Mimi mlemavu. Sitaki kumuona, sitaki. Usinipande kichwani mimi.
Mama nimeitwa na baba mara moja anakuja.
Nilivyokuzaa mwanangu, ulivyokuwa mrefu handsome, nikajua na akili yako pia itakuwa ndefu ya kufikiria mbali. Bado unafikiria kile kitoto ambacho hata kama kilizaliwa njiti. Nyumba yangu sio ya kulelea yatima, nimeshasema.
Niache mnishushe. Wewe umechanganyikiwa wewe. Wewe una akili timamu, unambebaje mtu pasipo ridhaa yake? Umechanganyikiwa eh?
Kwa sababu nilikuwa nakusaidia kukuvusha hapo.
Nimekwambia nahitaji msaada au umevuta bangi ndo zinakuchanganya?
Ah, basi sawa dadangu. Ah, nenda nenda. Ah, nenda.
Watu wengine kama wachawi.
Mambo vipi? Leo tumekuletea application yetu ya Swahili Max inayopatikana Play Store bure kabisa. Ukiwa na application hii utapata series mbalimbali, movie pamoja na simulizi za kusisimua. Unasubiri nini sasa? Ingia Play Store, andika Swahili Max kisha download. Wewe ni familia yetu, tuna kila sababu ya kukupa kilicho bora.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho